Saseni, saseni my safeguarding family around the world. Karibuni katika hii quick video ya siku ya leo. Tunatembea again studios za TrueK TV ambayo wameweza kukuwa invited na Amos kwa nyumba yake. And goodness, what a scene. Sasa Amos, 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 when will this man learn ya kwamba arrogance haisaidii? Huyu jamaa amekataa advice ya Director J. Mimi I want to speak to women out there. Muelewe ya kwamba wakati unaenda kuwa katika mahusiano na mwanaume yoyote, please understand, angalia, chunguza for a good time. Usirukie relationship, usirukie ndoa, especially ndoa. Usiende kwa kasi, take your time. Just learn mtu, because mtu kama huyu Amos, ai, Director J amejaribu pale kumpatia advice katika ile video ambayo imeweza kuonekana, ambayo imepremiere not long ago, lakini jamaa amekataa. Sasa mimi my concerns ni hizi: how comes bibi yako wewe amepotea, ako missing na watoto, unapatiwa advice? The first thing kama a responsible husband or a responsible father, what is the first thing that you do? You don't even go calling Director J. You don't go calling your in-laws. You look around. The first, katika safeguarding, the first thing unaangalia around. I want to believe amefanya hivyo. Unaangalia around the house, haupati mtu, unamkosa. Unaangalia kama wako kwa uko nje, unakosa. Then from there you call, you make a phone call kwa bibi yako. So bibi yako kama hachukui simu, then you start having cause of concern, manake sasa ni saa 6 usiku. From there, kama hachukui simu, then you look at kuna rafiki yake mkubwa ni nani ambaye wako close sana, kama ni family friend. But hapa Amos anaweza kuwa bibi yake hana mtu yote, because Amos anakuanga amemfungia huyu mwanamke, anakuanga amekuwa mpaka CCTV kwa nyumba, so there's very high likely, kuna possibility kubwa sana hana friend, manake Amos anakuanga ni kama amemfanya slave, servitude huko kwa hiyo nyumba, hana ma friends, hana marafiki. So there's very high chances that may not work. But then the next thing that you do, especially kwa sababu kuna watoto na ni watoto wadogo na ni saa 6 na hauwaoni na hujui na ukipiga simu haichukuliwi, the first thing that will come into your mind, kuna shida na kuna concern. Sio kupigia Director J, you go to the police. You report your wife and children missing. That is the procedure. Kabla hata hujafikiria kupigia mama yake na nini, because definitely unajua hapa hii issue sio mama yake ama baba yake, kwa sababu kama kuna issue kama hiyo, wazazi ni watu ambaye wako sawa na wanajua jinsi na namna ya watu vile wanaishi na wako na understanding. They would just not have the daughter there and the grandchildren without ringing you or making sure that wewe kama baba yao haujajua. Watakujulisha kwamba mtoto wao amerudi na wajukuu wao wako huko and they are safe, so that way usikuwe worried. So definitely hapo una eliminate wazazi, because that is what normal parents would do. So unajua definitely unless huyu mtu awe ako barabarani anaelekea kwao, hajafika nyumbani na hajajulisha wazazi, there is no way she would be there, because wazazi watakujulisha wewe kama their son in law, especially kulingana na vile huyu jamaa Amos anasema eti yeye na hawa wazazi wa bibi yake wako very tight. Sasa hapa ameenda tena kuonyeshana mambo ya pesa, ameonyesha Director J eti ametumia baba ya bibi yake 16,000 na ametumia mama ya bibi yake 10,000. So unaona anaonyeshana wako very tight. So if they are very tight, kama wangekuwa huko already basi wangekuwa wameshampigia simu. But guys, if you happen to be in such a predicament, after kuangalia kwa nyumba na kuona hawako, hauko huko kwa nje, simu hachukui, the first protocol ni kupigia polisi. Go to the police, say my wife and children are missing, because Director J amemwambia vizuri sana, kuna uwezekano mambo ikuwe ni mingi. Amos vile anafanya tabia hapa na wanawake na mabibi za watu, because inaonekana huyu jamaa hataki kujua, akiona tu a pretty skirt hataki kujua kama ni bibi ya mtu, ni daughter ya mtu, ni fiance wa mtu, anamtaka. Na vile alisema, and mimi I'm using these words from what he said in Director Jay's office, which can be is evident is there. If he sees any pretty skirt, He want that girl for his own pleasure, kwa sababu yeye ako na pesa na hakuna njia ingine ya kutumia pesa isipokuwa with pretty ladies. So whatever he sees, he wants it and he must get it. That is what he said. So huyu jamaa definitely hapa he's gotten it wrong. He chose not to ring the police. Alipigia Director J. But guess what? Kwa sababu Director J ni mtu ambaye anapenda familia, wakati alisikia what is happening, he went there. Usiku ni saa 6 huko, imagine. So kongole, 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 bwana director for doing that. But wakati director J amefika pale, ana understand dynamics za how to deal with family. You know what? Na akamwambia, what you could have done is to ring the police. Pigia polisi simu. Polisi wajue ya kwamba bibi yako na watoto wako missing, na haujui, hawezi kuwa unasema eti una suspect it, eti ni Ken ndugu ya bibi yako ndiye amechukua sister yake na watoto wako. You don't know. And that's why Director J was very quick to tell you, wewe enda uandikishe statement ya kwamba bibi yako hayuko, is missing na watoto. Ni kwa sababu gani? Like I said again, huyu jamaa ni mtu ambaye anapenda kucheza na wanawake kulingana na vile alisema. Therefore, he may have a lot of enemies. He may have boyfriends hawa wasichana anacheza na wao as enemies. He may have fathers of these girls anajaribu kucheza na wao as enemies. He can have enemies, men and families enemies, because yeye anafikiria pesa zake zinaweza kununua kila kitu, kama vile Boniface alikuwa anafikiria. So hapa Director J amemuadvise enda kwa polisi upige ripoti, amekataa. Amesema yeye anajua Ken ndiye ako na bibi yake na watoto wake. For this and only for this, I can straight away put a tick that he's not a good father because he does not care about his family. Manake just in case haizi iende ionekane sio yeye Ken ambaye anadai ako na watoto wake ama bibi yake, then what? Kama ni watu wengine wamekuja na waka-abduct, then what? Si hapo atakuwa ameneglect family yake? Hawezi kubehave design hiyo. You have to put a statement. Na pia kama anataka, unless sasa, na kwa sababu inaonekana ni kama sasa wanataka kuanzia fujo na ghasia pamoja na Ken, definitely sio kitu anataka kusolve amicably. So for me, if he's a responsible father, if he's a responsible husband, he would have gone to the police kama vile director amejaribu kumadvise, awekeshe statement na aseme na suspect inawezekana ndugu yake my wife Ken ambaye amekuja mtaani na amekuja kwa ground very lately, ndio na suspect akona na hawa watu wangu. So I am not even suspecting wamekuwa abducted ama wamekimbia ama wamepotea. That is what I'm suspecting. At least patia polisi hiyo ripoti so that then police can go and do their work. Utakuwa uko covered just in case hiyo Ken akona wao, utakuwa umefanya your duty as a husband na kama baba ya hawa watoto. But for what he's done, refusing to take advice from Director J ambaye anajua jinsi ya kutunza na kulinda na kuangalia watoto, is very experienced to me than this guy by far, is showing that wewe ni mtu ambaye huwezi sikiliza mtu. Manake sasa huyu Amos maybe anajaribu kuangalia Director J, anaona wewe Director J ni nini unaweza kuniambia? Hakuna kitu unaweza kuniambia. Director J pia amemwambia pale aache kufikiria mambo ya pesa, I think kuhusu familia yake. Money does not come before family. Director J amejaribu kumwambia amekuwa akiabuse bibi yake, hasikii. Yeye anataka tu kuendelea kusema yeye na bibi yake wamekuwa wakikaa vizuri. Mimi hata kama ni Director J ningemuuliza kung'oa mtu meno, kwa sababu tuna understand bibi yako alisema umempiga mpaka ukamng'oa meno, hiyo ndio love? Kuwekea mtu CCTV kwa nyumba, huo unamchunga kama mbuzi, hiyo ndio love? Kuhakikisha ya kwamba mtu hatakuwa na friends na hawezi ongea na mtu mwingine, hiyo ndio love? That is not what we call love. So what this guy is saying and what he does is totally different. And actually amekuwa na bibi yake kama slave, amemweka kama slave kwa nyumba, anahakikisha ya kwamba hakuna kitu anajua. And that is why he had the audacity kukuwa na Auntie Shero na anamweka huko kwa hoteli na kwa biashara zake. And then he had the gut of saying that anataka kuoa Cheryl. It is wrong. Sasa leo ameulizwa kuhusu issue ya Cheryl, amesema hiyo iwekwe kwa shelf, hataki kuongelelea kwa sababu definitely hiyo imesambaratisha familia yake. No, nobody is sambaratisha your family, Bwana Amos. It is just your arrogance, your attitude, your stinking thinking mentality. Wanawake wanafaa kuheshimiwa, especially wale ambaye ni bibi wamekuzalia, waheshimu. It's wrong. Ai, watu wangu, hii story ya Amos imenikasirisha.
Anyway, leo nitafanya another video about what transpired between huyu Amos na Ken, kwa sababu of course walipigia Ken simu hapo and definitely it's looking like meeting between Ken and huyu Amos is scheduled to happen tomorrow. But ningependa tu tuangalie hiyo video ya how this is going to transpire kesho huko hata kabla hawajakutana. Also, I'm also doing another video about Auntie Shiril and what she's going. Definitely tumemwona pale na Ken, so watch out for that video. Watu wangu nashukuru sana. I pray that wanawake mnaendelea kusoma. Such guys kama Amos, it's ni moto wa kuotea mbali. Kaeni mbali na wao, na ukiona mambo kama haya yamefika, tafadhali hakikisha things you work out things. And for once I now give bibi ya Amos credit ya kwamba ameweza kuona mbali. This is what we've been asking. She needed separation from this monster because this guy is actually not a good husband and he's not even a good father. Sio hata a good man because he's arrogant. Kama hivyo ndivyo anaweza ongelesha in-law wake, it's wrong. Anamuongelesha matusi ingine mbaya hapo. I was disappointed with the words that he used there on Ken. So anyway, my prayer is that now that Wangechi ameweza kutoka kwa huyu jamaa, hata kama atarudi, itabidi sasa waangalie na wajue na jinsi atarudi, kuongewe na wazazi na mabrothers. Otherwise inaonekana wazazi wa Wangechi wamehongwa na huyu jamaa. I believe Amos ambaye anawapatia pesa, unless ikuwe director J alionyeshwa tu simu hapo ambaye namba maybe sio za wao, but that one itajulikana. I think ni vizuri pia hao wazazi wa Wangechi watafutwe, waletwe kwa scene so tujue what is actually happening, kama huyu jamaa huanga anawapatia pesa, because I don't know if that is their numbers actually. Ameonyesha director J hapo, but we don't know kama hizo ni numbers za hao wazazi. But apart from that, watu wangu, tunaendelea tu kuombea Wangechi na watoto. We hope that hao watoto watakuwa salama, Wangechi pia atakuwa salama, na for once atafunguka macho aone ndoa sio kuwekwa kama slave. Ndoa ni kupendwa, ndoa sio kung'olewa meno, ndoa ni kutunzwa vizuri, kuangaliwa na bwana yako, wewe na bwana yako, kuhakikisha mnapendana na mnapenda watoto wenyu wale ambaye Mungu amewapatia. Ni hayo tu watu wangu, msisahau kusubscribe and I'll see you on my next video.